Wewe na mimi ndugu yangu katika imani ni lazima tushikamane, kwa sababu unapomsahau Allah, Allah na yeye anatusahau ndugu yangu. Na kushikamana na Allah ni kushikamana na kitabu chake. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah anasema msiwe kama wale ambao nasullaha, awalimsahau Allah, fanasiyahum, Allah nao akazisaulisha nafsi zao. Ibnu Kathir kwenye aya hii anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla haijahesabiwa. Wazinu a'malakum, na myapime matendo yenu. Wandhuru madha dakhaltum li anfusikum, na muangalie kitu gani mmekea kuziekea nafsi zenu. Min a'malin saliha, matendo mazuri, liyaumi maadikum, kwa siku yenu ya kurejea na siku mtakayohudhurishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yote haya ndugu yangu katika imani, mafundisho haya yanakuwa vizuri kwa kushikamana na maneno ya Allah na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Liyaumi maadikum wa ardhikum ala rabbikum, na siku ya kurejea ndugu yangu katika imani, lazima ujue kwa sababu ya kuwa mbali wewe na maneno ya Allah na hiki kitabu cha Allah, utakuwa ni katika wale ambao watapata majuto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwani Allah anasema ndugu yangu katika imani, maneno mazuri ambayo yeye anatuamrisha Allah tabaraka wa taala, yauma tajidu kulla nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in, siku atakayokuta mu'min yale aliyoyafanya mazuri na mabaya yamehudhurishwa. Wama amilat min su'in yawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida, atatamani kuwa kati yake yeye na yale mabaya ni sehemu mbali kabisa kabisa. Wayuadhirukumullahu nafsahu, na Allah anatoa tahadhari ndugu yangu katika imani. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah ni muoni zaidi kwa waja ndugu yangu katika imani. Ndugu yangu mtazamaji wa Mahaasin TV, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima na kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ndiyo kufaulu kwako, na lile ambalo wewe unalifanya halina uthibitisho ndani ya kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo litakupeleka ndugu yangu katika imani mahala ambapo wewe hutoparidhia. Ndugu yangu katika imani, unatakiwa wewe ujiandae, kwani wewe na mimi ni watu wa kuondoka ndugu yangu katika imani.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.